Wananchi ambao mnanitazama popote mlipo, nina wasalimu hamjambo. Karibu niwapashe yale ambayo yanaendelea kutendeka. Ombi langu ni moja tu, tafadhali piga subscription, bonyeza kengele, utakuwa umejiandikishia nafasi mzuri, nafasi murwa kupokea taarifa zetu. Vile vile ukitaka kutusaidia, kikombe cha kahawa, kikombe cha juisi, hamna tatizo, nitaweka nambari hapo. Kipindi hichi ninazidi kuwaletea taarifa. Unajua mimi ndiye sauti yenu. Sasa hivi Tanzania wamefunga vituo, haviwezi vikazungumzia masuala kama haya. Vituo vimepokea rushwa na vitisho, haviwezi vikazungumzia mambo kama haya, iwe redio iwe runinga, haviwezi kamwe. Wananchi wa Tanzania ambao wameweza kuchoshwa na mauaji ambayo yametokea Tanzania, mauaji ya halaiki, mauaji ya Watanzania wengi ambao hawakukuwa na kosa, ila kosa lao lilikuwa ni kuomba serikali ya Mama Samia Suluhu iweze kuandaa uchaguzi wa haki na huru. Sasa wananchi hao wanataka jeshi la ulinzi wa wananchi Tanzania kuchukua nchi ya Tanzania, kuchukua uongozi, kwa sababu Samia ameweza kuonyesha tabia zake kwamba yeye ni mnyama na ni muuaji. Na nisikiliza, ameweza kuonyesha characters, tabia zake kwamba yeye ni muuaji, ni mtu ambaye anataka mamlaka, ila hawajali wananchi watukufu wa Tanzania. Kitu ambacho kimefanya Watanzania kutaka jeshi la polisi kuchukua uongozi. By the way, nimeona mpaka makamanda wengine wakitaka, makamanda wa polisi, makamanda wa jeshi la Tanzania wakitaka jeshi la Tanzania kuchukua nchi, ila wamesema wasitajwe. Kwa nini? Watakuwa victimized, yani wakijulikana watafutwa kazi. Wameweza kutaka wanajeshi wachukue nchi kwa sababu serikali ambayo iko mamlakani imeonyesha nia kwamba haiwajali wananchi. Sasa sababu ambayo imefanya wananchi na makamanda wanataka kwamba wanajeshi waweze kuchukua uongozi wa Tanzania ni kwa sababu ya mauaji ambayo yametendeka Tanzania. Watazamaji wangu, kumbe Mama Samia alikuwa amepanga kitu ambacho alikuwa anakifanya. Alikuwa amepanga na ndio maana alizima mtandao. Nina taarifa kwamba mtandao umeanza kufunguliwa Tanzania, na kitu ambacho kimefanya wameanza kurejesha mtandao. Sijui kama umepata mtandao, wamerejesha mtandao. Kama wamekurejeshea mtandao mahala ambapo ulipo niambie. Na kitu ambacho kimefanya wameanza kurejesha mtandao, mpenzi mtazamaji, ni kwa sababu Samia siku ya Jumatatu tarehe 3 Novemba mwaka 2025 ataapishwa kama rais wa Tanzania. Kwa hivyo kitu ambacho anakifanya ni kufungulia wananchi waweze kupata mtandao.
stesheni ziweze kupata mtandao ili waweze kupeperusha matangazo kwamba ameapishwa kama rais wa Tanzania. Wananchi wamehofia sana mauaji ambayo yametendeka Tanzania. Watu wengi wameuawa, by the way, kama haujui, na ndio maana walizima intaneti, mtandao, ili msipate taarifa jinsi ambavyo wananchi wameuawa Tanzania. Sasa hivi naambiwa kwamba jeshi la polisi limeanza kupita kwenye maduka ambayo yako na CCTV wakiwashtua na kuwarai kwamba wafute kanda ambazo zinaonyesha maafisa wa polisi wa Tanzania na majambazi ambao waliweza kutolewa Uganda wakiwaua wa Tanzania. So wananchi wameweza kuambia wanajeshi wachukue uongozi kwa sababu ya mauaji ambayo yametendeka Tanzania. Lakini wananchi wengine wanauliza jeshi la polisi hivi, mbona wametulia unyama ukiendelea Tanzania? Mbona wametulia unyama ukiendelezwa Tanzania, unyama wa kuwaua wananchi? Na wananchi wanauliza hivi, jeshi la ulinzi la Tanzania mbona limetulia kipindi ambapo dikteta Samia anatoa majambazi au kipenda wanajeshi wa Uganda kutoka Uganda wanakuja kuwaua wananchi Tanzania ambao wanapingana na uchaguzi wake kama rais wa Tanzania? Kwa sababu nikikusomea kauli moja mbili tatu za wananchi, mwananchi aliweza kuuliza hivi, jeshi la Tanzania, hakuna jambo zuri mtakalolifanya kama kusimama na wananchi katika kulikomboa hili taifa. Wananchi wana imani kubwa sana na nyie, na tunataka mtuongoze kwenye mchaka mchaka wa maendeleo. Jeshi la Tanzania, tafadhali naomba musitusaliti wananchi wenu. Huyu ni mwananchi mtukufu wa Tanzania, wameweza kufanya nini? Kuzungumza. Kauli nyingine, wananchi wakauliza hivi, jeshi la Tanzania, kuna watu wanatoroka nchini wanaenda Dubai. Huyo nani amekimbia nchini muda huu? Kwa nini wamezima transponder ya kuonyesha mwelekeo? Mwingine akaweza kusema hivi, naomba nikusomee kauli nyingine. Naomba nikusomee kauli nyingine ya Watanzania. Wengine akasema kwamba jeshi la wananchi Tanzania ni branch ya CCM. Back in the years, ili ujiunge jeshi la Tanzania lazima ulitakiwa kuwa na kadi ya CCM. So all these senior folks in jeshi la Tanzania are members of CCM. So wananchi wengine wanasema kwamba kwa sababu jeshi la Tanzania limekataa kuchukua nchi na limevumilia likiona wananchi wa Tanzania wakiuawa, inaonekana kwamba jeshi la Tanzania ni branchi ya CCM. Hayo ni maoni ya wengine. Je, kauli nyingine ikasema hivi, hili jeshi sio la mwananchi kama wengi tunavyoamini. Hili jeshi la wananchi wa Tanzania ni jeshi la CCM. Wameua miaka yote huku Zanzibar watu walipojaribu kudai haki. Sasa Tanganyika wanadai haki ndio wanauawa raia. Mwinyi kaapishwa na vikosi vyote vya jeshi la Tanzania vilikuwepo, na Samia itakuwa hivyo. Mwananchi mwingine ameweza kutoa kauli akiuliza, jeshi la Tanzania mbona mmenyamaza madhira yakiendelezwa Tanzania? Kwa hivyo wananchi, ukisikia komenti nyingi na maoni mengi, wanataka jeshi liweze kuchukua nchi.
Nikusomee maoni ya mwisho. Hivi mnaamini jeshi la wananchi, jeshi la CCM, eti mtu analeta majeshi kutoka nje na wao wapo makambini wanakunywa tu, hakuna kazi wanafanya? Nasema hivi hadi sasa watu wamekufa wengi. Ukikutana na jeshi CCM, polisi na wasanii wote ni adui zetu, chinja ama ufe wewe. Unasikia huyu amesema kwamba huenda jeshi la Tanzania ni branchi ya CCM. Kwa nini? Wametulia wananchi wakiuawa. Namba mbili, wametulia majeshi yakiletwa kutoka Uganda wameingia Tanzania kuwaua wananchi. So wananchi wengi na makomanda wengi wanaomba wanajeshi wa Tanzania waweze kuikomboa Tanzania kwa kuweza kuchukua uongozi, kwa sababu wananchi wengi wamefanyiwa madhira. Wananchi wamefanyiwa madhira Tanzania, wananchi wameuawa. Kwa hivyo wanataka uongozi uweze kuchukuliwa na jeshi la Tanzania. Je, wewe unaamini jeshi la ulinzi wa Tanzania liko na raia kweli au ni branchi ya CCM jinsi ambavyo wananchi wameweza kusema? Je, jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania linasimama na haki za wananchi wa Tanzania kweli au ni branchi ya CCM? Kwa sababu wananchi wengi wanataka jeshi liweze kuchukua uongozi. Wamekuwa wakitaka jeshi liweze kuchukua uongozi tangia maafa yalipoanza kushuhudiwa Tanzania, tangia unyama ulipoanza kushuhudiwa Tanzania, lakini hilo jeshi limetulia. Je, jeshi hilo liko na wananchi? Sema nasi.